Hitimana ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sport Club ameweza kuvunja mkataba wake na klabu hiyo. Ni sawa kwa sababu pia hata tukitazama ripoti ambayo alitoa kocha Pablo Franco alisema kwamba anahitaji marekebisho katika usajili huu wa dirisha dogo la usajili ambalo limefunguliwa Desemba 15 na tunafahamu kwamba pia litaweza kufungwa Januari 16 mwaka 2022. Kwa hiyo kuvunja mkataba ilikuwa ni lazima tu kwa sababu labda hata wakati anaingia tulitazama kwamba na tuliona kwamba alitoa mapendekezo kwamba kwanza aangalie wale makocha ambao amewakuta, lakini pia wachezaji ambao amewakuta, atazame kwamba ni kitu gani walichonacho, lakini pia aliomba kwamba kabla hajafanya jambo lolote ni lazima angalie physical za wachezaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo kuvunja mkataba kwa Thierry Hitimana ni jambo ambalo wengi pia nadhani walikuwa wanalitarajia kwa sababu aliingia Simba kipindi cha kocha aliyeondoka na Didier Gomes da Rosa aliweza kuondoka na kuchukua nafasi yake kwenye mashindano ya klabu bingwa, tofauti na kwamba alishika timu kwa muda mchache baada ya Didier Gomes da Rosa kuondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni sawa kwa sababu inategemea na wenyewe taarifa inasema kwamba maamuzi na makubaliano ya pande zote mbili. Kwa hiyo hili ni swala ambalo kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia michezo alikuwa anatarajia ataliona. Kwa hiyo mimi sisemi kwamba ni jambo baya, hapana, ni jambo zuri tu kwa sababu lazima huwezi ukawa ni kocha ambaye una vigezo vyote, na kwa sababu Simba walimsajili akiwa ni kocha ambaye ana vigezo vyote, huwezi ukawa kocha msaidizi wakati ni kocha ambaye una vigezo vyote na unahitaji kufanya vitu vizuri na kupata timu ambayo utafundisha na kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo kwangu mimi ni